Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kwanza wa vifaa vyako. Angalia ikiwa kuna ishara zozote za uharibifu kwenye plaka basi, kama vile kuungua au kuharibika kwa sehemu. Pia hakikisha umepata huduma ya kuchukua nyumbani ili kukupa urahisi katika mchakato huu. Huduma hii inaweza kuwa na gharama kuanzia 3,000 mpaka 7,000 KSH, kulingana na umbali na aina ya huduma inayotolewa. Wakati umefanya uchunguzi wa kwanza, hatua inayofuata ni kuandaa zana zako. Utahitaji screwdriver ya nyota, soldering iron na multimeter. Pata sehemu mbadala ikiwa ni pamoja na capacitors na resistors ambazo zitaweza kubadilishwa. Hapa ni vyema kujua bei za sehemu hizi. Kwa mfano, capacitors zinaweza kuanzia 200 KSH. Baada ya vifaa vyote kuwa tayari, unaweza kuanza mchakato wa ukarabati. Kwanza, zima kompyuta yako na uondoe betri pamoja na nyaya zote. Kisha, fungua kifuniko cha nyuma cha kompyuta na uangalie kwa makini kwa sehemu zilizoathirika. Kama unakumbana na kapasitor iliyoharibika, itabidi uondoe hiyo kwa kutumia soldering iron. Hakikisha unafuata hatua sahihi ili usiharibu sehemu nyingine za plaka basi. Baada ya kuondoa kapasitor, weka kapasitor mpya mahali pake na uisafisha vizuri kwa solda. Utahitaji kuhakikisha kuwa solda ni safi na imara ili kuepuka matatizo ya baadaye. Baada ya kubadilisha sehemu zote zilizoharibika, sasa ni wakati wa kuunganisha kila kitu. Hakikisha kila kitu kimeunganishwa vizuri kabla ya kufunga kifuniko cha nyuma. Kisha, rudisha betri na nyaya zote. Kabla ya kuwasha kompyuta yako, ni vyema kufanya ukaguzi wa mwisho wa vifaa vyako. Hakikisha hakuna nyaya zilizobaki zisizoshikiliwa na hakuna sehemu zilizosalia. Sasa unaweza kuwasha kompyuta yako. Angalia ikiwa inafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa bado kuna matatizo, inaweza kuwa ni ishara kwamba kuna tatizo lingine na unaweza kuhitaji msaada wa kitaalamu. Kumbuka, ukarabati wa vifaa vyako unahitaji uvumilivu na uangalifu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.